Moja kati ya stori kubwa ambayo ina trend katika klabu ya soka ya Yanga ni kuhusiana na alichokisema mchezaji wao anayefahamika kwa jina la Mukoko Tonombe, raia wa Kongo. Ifahamike, tumeweza kushuhudia timu ya soka ya Yanga imeweza kucheza michezo mingi katika Ligi Kuu Tanzania Bara, wakiwa kwa sasa ndio vinara wa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wakiwa wamecheza michezo 24, wakiwa wameshinda michezo 14, wamedraw michezo 9 na kupoteza mchezo mmoja na kushinda magoli 37, huku wao wakifungwa magoli 15 na kujizolea alama 51 katika michezo 24 waliocheza. Basi kupitia kwa ticha Mukoko Tonombe ameweza kufunguka maneno mazito kutokana na mwenendo ama kutokana na mwelekeo wa klabu ya soka ya Yanga unapoelekea. Unapoambiwa Mukoko Tonombe hadharani ameweza kuikana timu ya soka ya Yanga, kwa maana hiyo ameweza kukubali mziki wa klabu ya soka ya Simba. Lakini fahamu, tunaona kwa upande wa Simba wao katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wanakamata nafasi ya tatu nyuma ya Azam wanaokamata nafasi ya pili. Simba wamecheza michezo 21, kwa hiyo Simba wanadaiwa michezo mitatu ili waweze kufikia ile michezo ambayo wameicheza Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa Simba wana pointi 49, huku Azam anayekamata nafasi ya pili yeye amecheza michezo 26 akiwa na alama 50. Sasa unavyoambiwa Mukoko Tonombe ticha ameweza kuongea maneno mazito kuhusiana na ishu ya klabu ya soka ya Yanga, ambapo mpaka sasa mashabiki wa Yanga bado hawana furaha na timu yao na wala hawakubaliani na jinsi chama lao litakavyobadilika huko mbele na timu ndogo ndogo jinsi wanavyocheza. Lakini unavyoambiwa kiungo wao Mukoko Tonombe raia wa Kongo naye ametia neno kwa mastaa wote akiwamo yeye kuwa wanastahili lawama hasa kama watashindwa kutimiza lengo la kubeba ubingwa. Lakini ifahamike katika mikakati ya Yanga Sports Club katika msimu huu pale GSM waliweza kufunguka na kusema kwamba wanastahili kubeba kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Iwapo hawatobeba basi GSM ndiyo wa kubebeshwa lawama. Lakini kwa upande mwingine Mukoko Tonombe ameweza kufunguka naye na kusema kwamba watakuwa ni watu wa ajabu kama wakishindwa kubeba kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Unamwambiwa Mukoko Tonombe ameweza kusema hivi: sioni uhakika wa hilo, naona tunazidi kujiweka katika nafasi ngumu kwenye malengo hayo ya kubeba ubingwa. Sio hatua nzuri kuendelea kuangusha pointi. Tulipaswa kuendelea kushinda, lakini hali haiko hivyo. Maneno hayo alisema Mukoko Tonombe, lakini aliweza kuongezea na kusema kwamba matokeo yetu yanazidi kutupunguza nguvu, lakini yanatoa morali kwa tunaofukuzana nao. Hapo ndiyo ugumu unapokuja, kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi morali inatoka. Lakini kwa upande mwingine Mukoko akasema hivi: hatujaweza kucheza kwa ubora mkubwa tukiwa kama wachezaji wa Yanga. Nawaonea huruma mashabiki na hata viongozi waliotarajia makubwa, lakini tumewaangusha. Maneno hayo alisema Mukoko Tonombe. Siku zote nimekuwa nikisema kwamba hii ni klabu kubwa. Unaposaini mkataba wa kuja hapa unatakiwa kuelewa unajiunga na katika klabu ambayo inatakiwa ipate ushindi na kupambana muda wote. Maneno vile vile aliweza kuongezea Mukoko Tonombe baada ya kuongea maneno mazito kwamba kwa upande wao anaona kwamba wachezaji wengi wameshindwa kujituma, ndio maana imepelekea kuto kupata matokeo mazuri. Kwa maana hiyo Mukoko Tonombe kwa upande wake ameweza kukubali mziki wa Simba Sports Club kwa jinsi wanavyocheza. Ukiangalia Simba wana michezo michache ambayo bado hawajacheza, michezo kama mitatu, lakini ukiangalia wao wanafukuzana vizuri na Ligi Kuu Tanzania Bara na wanataka kutetea kombe la Ligi Kuu Tanzania kwa misimu minne mfululizo. Lakini kwa upande wa Yanga kupitia kwa Mukoko Tonombe, basi kwa upande wao wanaona kama watawaangusha mashabiki na mashabiki na viongozi wa Yanga, basi hawatakuwa na furaha kwa kile ambacho Yanga watakivuna mwishoni mwa msimu huu. Lakini habari ni njema kwamba huenda Yanga tukishuhudia ikishiriki Ligi ya Mabingwa barani Afrika, kwa sababu Simba Sports Club wameweza kufanya vizuri, wameweza kutinga hatua robo finali. Kwa maana hiyo msimu wa mwaka 2021 2022 Tanzania itapeleka wawakilishi wanne, yani wawili katika kombe la klabu bingwa barani Afrika na wawili katika kombe la shirikisho barani Afrika. Dondosha maoni yako kwa kile alichokisema Mukoko Tonombe, wewe unakiongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.